Sulemani hakujibanza kwenye eneo moja tu kwamba yeye ni mtawala, ni mfalme, lakini Sulemani alikuwa na vitu vingi ambavyo alivifanya kwa wakati mmoja. Sulemani alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni hakimu, lakini vile vile Sulemani alikuwa ni mwanadiplomasia, alikuwa ni mjasiriamali, alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya botany. Sulemani alikuwa na taaluma nyingi ambazo ameziunganisha kwa pamoja, au alikuwa na vipaji vingi ambavyo ameviunganisha kwa pamoja. Kwenye maisha tunahitajika kuwa ni watu ambao tunaelewa mambo mengi kama ilivyokuwa kwa Sulemani. Sulemani aliweza kufanikiwa kwa sababu alikuwa na mambo mengi ambayo anayaelewa na anaweza kuyafanya kwa ufanisi. Tunapomzungumzia Sulemani kama mwanadiplomasia, tunaona namna ambavyo alishirikiana na mataifa yale yaliyokuwa yanamzunguka kwa ajili ya kufoster ile vision yake, kwa ajili ya kuifanya ile vision yake kuwa kubwa zaidi. Tunamuona Sulemani kama mjasiriamali, namna ambavyo aliweza kutumia resources alizonazo katika nchi yake kuzalisha bidhaa na huduma mbalimbali. Tunamwona vile vile alivyokuwa anafanya ushirika na mataifa mengine katika kufanya biashara na kuongeza thamani za bidhaa. Huyu ndio alikuwa Sulemani, manake hakujibanza kwenye eneo moja tu la ufalme, lakini alikuwa na vipaji tofauti tofauti. Sasa na sisi katika maisha ya kawaida ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na mambo mengi ambayo tunayafahamu, na haya yanaweza kuwa na tija katika maisha yetu ya kila siku. Na kama haufahamu jambo fulani, ni vizuri kutumia muda kujielimisha kuhusu hilo jambo. Hauna utaalamu wa mambo ya fedha, tumia muda wako kusoma mambo ya fedha. Hauna utaalamu katika ujasiriamali, tafuta maarifa kuhusu ujasiriamali. Hauna utaalamu wa namna ya kuwa kiongozi bora, tafuta maarifa kuhusu uongozi. Kama ambavyo Sulemani aliweza kufanikiwa, na sisi pia tunaweza kufanikiwa kama hatutajipanza kwenye eneo moja. Dunia haitaki watu ambao wanaelewa kitu kimoja, lakini dunia inataka watu ambao wana maarifa mengi, na watu wa namna hiyo ndio wanaweza wakapiga hatua na wakafanikiwa. Hiyo ni lesson namba 2 ambayo tunajifunza katika maisha ya Sulemani.